Habari yako?
Salama, habari za leo?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Ndio.
Sawa sawa. Unaizungumziaje timu yako mara baada ya kukosa hatua ya kuweza kufuzu robo fainali juzi kwa Mkapa ikitolewa na MC Alger kwa kutoka sare?
Mimi nazungumzia, unajua kwenye mpira hawa watu wengine wanapiga piga makelele. Kwenye mpira kwanza kuna matokeo matatu kwanza uyajue. Matokeo ya kwanza unapocheza mpira kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kudraw. Inabidi matokeo yote pale uyapokee. Cha mwisho kinachokuja kutokeaga tunasemaga bahati. Sisi bahati haikuwa upande wetu wana Yanga, bahati ilikuwa upande kwa wale wageni wetu.
Kabisa.
Ndio.
Sasa tunarudi katika ligi kuu.
Ndio.
Tukiwazungumzia watani zako Simba, wao wanaelekea katika kufuzu hatua ya nusu fainali wakiwa wanaongoza kundi.
Ndio.
Ni nini unakiona kwao wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga?
Mpira bwana ulivyo kama nusu fainali mpaka fainali. Lakini sasa tatizo lao wapenzi, yani watu wa Simba na wapenzi wa Simba, mimi wanacho uaga matokeo ya mpira kukubali kwanza wanakupa wagumu sana.
Kwa nini unakuwa wagumu kukubali?
Sawa. Unajua wao wanaposhinda wanajua na wao ndo sisi tunacheza vizuri nini na nini na kila kitu. Lakini wao waangalii mpira male zile, yani tusema, yani zile ni kanuni za mpira zile ambazo tunasema kuna kushinda na kufungwa na kutoka sare. Wao wanachojua moja kwa moja, wao wanaiona timu yao iko vizuri.
Ushindi tu.
Wao ni ushindi tu. Na ndio maana pale panapotokeaga panapokuja kufanyika vibaya, wakaiamini timu yao na uwaga wanang'oa viti.